Allow me to read where the servant of God just read.
Naacha nipate kusoma mahali mjakazi wa Mungu amepata kusoma,
But I will begin from verses number 15.
na nitaanzia katika mstari wa 15.
I will explain some few things, then we will just set ourselves to pray.
Nitaeleza machache na tutapata kuomba.
One of the hardest things for believers is praying.
Kitu ambacho ni kigumu sana kwa walokole ama waamini ni ile kuomba,
Because prayer is a way in which we speak to God.
kwa sababu kupitia maombi ndiposa tunazungumza na Mungu.
In the book of Psalms, there is a place that the Bible says
Katika kitabu cha Zaburi limenakiliwa
that my tongue is a pen of a ready writer.
ya kwamba kinywa changu ama ulimi wangu ni ile kalamu cha kuandikia.
Praise the Lord.
Amen.
When you use your tongue to write things,
Na ukitumia ulimi wako ama kinywa chako kuandika vitu,
they will come to pass.
zitapata kutimia,
Because there is power in the word.
kwa sababu kuna mamlaka katika neno.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is why a child can declare when he or she is still young
Ndio maana mtoto anaweza kakiri bado akiwa mchanga
that I will become a doctor.
ya kwamba mimi nikiwa mkubwa nitakuwa daktari.
And by faith, as that child grew up,
Na kupitia imani wakati anapokuwa yule mtoto,
that which he or she spoke when young,
na yale yote aliyakiri akiwa mdogo,
she become or he become now that is old.
na sasa zitatimia,
Because the Bible says
kwa sababu Biblia yamenakili
that life and death is in the power of the tongue.
ya kwamba mauti na uhai iko katika mamlaka ya kinywa.
And the moment you begin to speak negatively concerning your life,
Na ile nyakati ambazo umeanza kuongea maneno mabaya kinyume na maisha yako
it comes to pass because there is power in that which you are speaking.
inakuja kutimia, kwa sababu kuna mamlaka katika yale maongezi.
So when we come before God to pray,
Na tukija mbele za Mungu kumwomba,
sometimes we only see our situation today.
saa zingine tunaona tu zile harakati za sasa,
We are not seeing our lives in the future.
hatuoni maisha yetu katika siku zijazo.
Many a times we focus on our problem that we are facing today.
Kila mara tunaangalia zile shida tunapitia katika nyakati za sasa,
But we are not focusing on what God is able to do to us in future.
hatupati kulenga yale Mungu anaweza kufanya katika siku zijazo.
I want to remind us as we are in this place
Nataka niwakumbushe mahala hapa,
that as we are going to go before the Lord to pray,
wakati tutaenda mbele za Mungu kuomba,
see your life in 20 years to come.
pata kutazama maisha yako katika miaka 20 zijazo.
See your children in 40 years to come.
Pata kutazama maisha ya watoto wako katika miaka 40 zijazo.
See your home in 50 years to come.
Pata kutazama ile nyumba yako ama boma yako katika